Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, mtazame huyu kiumbe ni samaki anaitwa mkunga, mkunga mrefu, moray eel. Hebu mtizame jinsi anavyoenda, kisha wacha tukaone matukio ya mapambano kati ya kiumbe huyu mwenye meno makali kuweza kutafuna hata gamba la kobe au gamba la konokono na viumbe wengine. Kisha hapa tunaanza na moray eel, yani mkunga mrefu na pweza, moray eel versus octopus. Pambano lilikuwa ndani ya maji. Ilikuwaje? Hebu tuone hapa. Ilianza hivi: kiumbe mkunga mrefu moray eel alikuwa akitembea tembea katika maji sehemu za chini, yani kwenye bedrock, yani kwenye miamba ya chini zaidi kwenye bahari. Hapo unaambiwa ndiko ambako viumbe pweza wanapatikana zaidi, octopus. Anapoingia huko anakuwa yuko mawindoni, yani hunting for octopus, yani anawawinda pweza. Lakini wakati huyu akiendelea kuwinda, kabla hajakamata, wacha nikuambie kitu. Kwa wewe mwenye tatizo la kiafya, UTI sugu, malaria sugu, je, unatamani kupata watoto mapacha? Una matatizo ya kiafya ambayo huelewi, mizunguko yako ya mwezi kwa kike huelewi, na matatizo mbalimbali yanayohusiana na afya, fika Mbezi Beach Sanitarium Clinic. Hiyo namba ishike, kisha unaweza kuwapigia au ukafika. Unaambiwa kwao matibabu yatatolewa bure kabisa. Unaambiwa wao watakupa huduma bure, vipimo bure, lakini pia watakupa ushauri bure na matibabu bure kabisa. Kitu pekee ambacho labda utahitaji kukilipia na kuchangia kidogo ni zikihitajika dawa, lakini vitu vingine ni bure kabisa. Turudi katika maada yetu. Huyu hapa kiumbe mkunga mrefu. Hebu mtizame mkunga mrefu, kiumbe moray eel, au wenyewe wanamuitaga samaki nyoka wakati mwingine. Ni mrefu kama nyoka. Yupo anaendelea kufanya mawindo katika sehemu za chini za miamba, yani kwenye bedrock. Unaambiwa ni moja ya viumbe hatari kwenye bahari. Unaambiwa ukiingia kwenye maji si vema sana ukamgusa kiumbe huyu, kwa sababu kiumbe huyu mwili wake una sumu kali. Hebu tizama hapo, caught. Wow, amazing. Amemkamata kiumbe pweza octopus caught. Hebu tizama mtanange unavyokuwa. Ila samaki nao wana mbwembwe. Hebu tizama visamaki vidogo vidogo vinavyoshabikia, vinashadadia kaa binadamu nao. Mbwembwe mbwembwe nyingi kwamba wapigane au wachapane au onyesha nani mtabe. Basi hapa ndicho kinachoendelea. Kivumbi kinatimka, lakini ni ndani ya maji. Unaweza fikiri ile ni vumbi, sio vumbi, ni mchanga unatimka, yani kama lile mchanga mchanga wa chini ya maji ule unatimuka, yani kivumbi ndani ya maji. Na dalili zinaonyesha kabisa kiumbe pweza octopus defeated. Unaweza kuona kiumbe pweza anachapika mbele ya huyu samaki mkunga mrefu, yani moray eel. Acha kabisa. Kisha unaambiwa unakutana na tukio jingine. Hapa ni sea snake versus moray eel. Yani hapa kiumbe mkunga mrefu anaenda kuchapana na nyoka wa baharini. Huu mtanange nao utakushangaza, ni mtanange wa aina yake. Hebu tizama inavyokuwa. Mambo yanakuwa hivi. Umemuona kiumbe mkunga mrefu huyu hapo, lakini pia umemuona nyoka wa baharini, sea snake. Nyoka wa baharini anaendelea kutembea katika maji kwenye bahari, yani nyoka mwenye uwezo wa kusurvive kwenye maji chumvi. Nyoka walio wengi hawana uwezo wa kusurvive katika maji chumvi. Hapo wamekutana.
Unaambiwa wakikutana huwaga ni mtanange, huwa ni kesi nzito. Lakini kabla ya kukutana, unaambiwa kiumbe moray eel huyu hapo, kiumbe mkunga mrefu anakutana na pweza mwingine, anamtandika vile vile. Unaambiwa kiumbe mkunga mrefu ni moja ya viumbe watata sana baharini. Hebu nikuambie machache kuhusu kiumbe huyu au samaki huyu. Unaambiwa ana taya mbili, yani two jaws. Taya mbili ambazo moja huitumika kunasa kiumbe, nyingine hutumikia kutafuna. Yaani anakunasa na kung'ata kwa taya ya juu na ya chini. Ya kwanza mbele zaidi ya mdomo wake ana taya nyingine kwa ajili ya kukutafuna. Hebu tizama mambo yalivyo. Unaambiwa mkubwa zaidi huwa na mpaka kilo 75 na urefu wa mpaka futi tatu, I mean mpaka mita 3.5, lakini urefu wa kawaida huwa ni mita 1.5. Ni samaki ambao hawana uwezo mzuri wa kuona, kwa hivyo wana uwezo mkubwa sana wa kunusa na kuhisi, yani smell and sensing. Kwa hivyo mara nyingi wanawinda kwa kunusa na kuhisi, hunting by smelling and sensing, highly sensitive and highly on smell sensing. Unaambiwa ndio hao samaki mkunga mrefu moray eels. Unaambiwa ni moja ya samaki ambao huwala binadamu wakifa. Kwa hivyo mkizama katika boti, meli au chochote mkadumbukia kabisa, basi unaambiwa huyu lazima awatafune. Unaambiwa ana meno imara kuweza kuwatafuna hata samaki wenye miba kama huyo hapo. Hebu mtizame samaki ambaye kiumbe samaki mkunga mrefu anamtafuna. Huyu ni samaki ambaye hata papa huwaogopa kwa sababu ni samaki wenye miba mwili mzima. Lakini sio mbele ya kiumbe samaki mkunga mrefu moray eels, yeye atapita nao kama kawaida. Moray eels, samaki wa aina yake, samaki ambao ngozi yao ni ngumu lakini damu yao ina sumu. Damu kiasi kidogo tu kisichozidi vijiko vitatu vya samaki huyu inaweza kukuua, yaani ni sumu kamili. Wakati unaendelea kushuhudia samaki huyu wa ajabu akipambana na kiumbe mwingine mwenye miba mwili mzima na bado anamshinda, nikukumbushe tena wewe mwenye tatizo la kiafya, malaria, UTI sugu na tatizo lolote la kiafya, na hata wale wenye tamani kupata ushauri wa kiafya jinsi ya mipango ya uzazi, wengine wanatamani kupata mapacha, hivyo vitu vinawezekana vyote. Angalia hiyo namba inayopotea kisha wapigie. Hao wanaitwa Fathergate Sanitarium Clinic. Wako Mbezi, lakini pia wana ofisi mikoa karibu 8 Tanzania na hata mkoani kwako ikiwemo Mwanza, Arusha, Dodoma, Tanga na Mbeya wana ofisi. Ukipiga namba hiyo basi utapata kuwasiliana nao na utapata kufika. Wanakuambia wao kwamba utapewa ushauri wa kiafya bure kabisa. Unaambiwa pia vipimo ni bure kabisa, na kwamba ukigundulika tatizo watakuambia tatizo lako kisha wewe utoe maamuzi. Kama utahitaji kutibiwa, matibabu pia ni bure kabisa. Kitu pekee ambacho utalazimika kuchangia kidogo ni dawa, na zenyewe utachangia kidogo. Hiyo namba itunze, unaweza kuwapigia na ukaweza kupata tibabu. Na kwa mkazi wa Dar es Salaam ni rahisi zaidi, unafika Mbezi Beach, lakini hiyo namba ichukue upate maelekezo jinsi ya kufika katika ofisi zao. Ni watu wa uhakika na ni hospitali iliyosajiliwa Fathergate Sanitarium Clinic. Unaweza kuwatafuta pia kwa njia ya YouTube, lakini pia kwa njia ya mtandao wa Google ukaandika tu Fathergate Sanitarium Clinic, pia utawapata na kuelewa kwa kina zaidi nini wanahudumia au huduma gani wanatoa. Ni hizo nilizokuambia na zaidi ya hapo. Hebu endelea kutizama samaki mwenye miba kama huyu, lakini akikutana na kiumbe mkunga mrefu basi anatandikwa vizuri kabisa. Heko kwa mainjinia ambao walishuka huku, yani divers wenyewe waliozama chini. Muda huu sasa unaambiwa kiumbe samaki mkunga mrefu lazima akutane na nyoka wa baharini, yani sea snakes. Hebu tuone inaenda kuwaje. Samaki mkunga unaambiwa ni samaki ambaye umri wake wa kuishi ni kati ya miaka 15 mpaka miaka 20 na ana uwezo wa kuogelea kwa kasi ya mpaka kilomita 5 kwa saa. Hebu mtizame alipokutana na nyoka wa baharini mtanange. Moray eels versus sea snakes. Hebu tizama mtanange unavyokuwa. Hii ni big battle. Maajabu ya mwisho kabisa kuhusu samaki huyu ni kwamba samaki hawa wakati wanakuwa hufikia umri ambao huweza kubadilika jinsia, yani Huzaliwa wa kiume, lakini wanapofika uzeeni hubadilika na kuwa wa kike. Wakati huo ni kwamba wao wanaishi kama familia, yani kwa maana huwa na uongozi na kiongozi huwa ni wa kike. Kwa hivyo akifa yule, basi mwanaume mmoja anabadilika jinsia na kuwa wa kike na kuwaongoza wenzao. Na badilika yao sio ya kufoji, iko kibiolojia. Achana na binadamu wanaobadili jinsia, wao iko kibiolojia, ambapo hubadilika mpaka viungo vya uzazi. Dume hubadilika na kuwa jike na kuota viungo vya uzazi, hujikuta akitaga mayai na kutotoa vifaranga au watoto. Hebu ishike hiyo namba inayopotelea kisha nikuambie kwa mara ya mwisho. Una tatizo la kiafya lolote, hawa jamaa wanaitwa Fathergate Sanitarium Clinic, vipimo bure, ushauri bure, fika ukahudumiwe. Gonga like na subscribe Jenafa.